Kwanza kuna madarasa 17 ambayo yote sakafu zake zimechoka na hata milango, lakini pia kama nilivyosema mwanzoni yanavuja. Kwa hiyo kuna ceiling board pia na mabati ya kubadilisha. Kwa hiyo ni mabati kiasi gani ambayo yanahitajika, ni kama mabati kama 600 hivi, mabati 600 na sementi mifuko mingi almost na kama 600 nayo. Madarasa ndio yanataka ukarabati mkubwa, madarasa yote 17. Sasa kama kuna mtu ambaye anasema mimi nachukua darasa hili, alafu anaweza kaangalia mwenyewe akasema mabati mangapi, simenti ngapi, manake nadhani tuna hilo itakuwa ni nzuri zaidi kwetu. Tungetaka mtu aseme darasa hili mimi nitalichukua hili, hili nitalikarabati lote. Au aseme nitaka mabati tu, ceiling board ataweka mwingine, au sakafu ataweka mwingine. Kwa sababu naogopa kusema kwamba leteni hela, nadhani hapana. Mimi ningetaka physical job ifanyike. Mtu aje anataka kusaidia, aje akague darasa lile, ili aweze kusema aridhike naye mwenyewe kwamba darasa hili nataka hiki na hiki na hiki na hiki.
Leo tumefika hapa Oysterbay Sekondari kwa ajili ya kuona hali ya maendeleo ya vijana wenzetu, wengine watoto wetu kwa kiasi. Lakini kikubwa tumekuja kufikisha mchango wa vijana ambao walianzisha kampeni inayoitwa Elimu ni Sisi. Na hii kampeni ilikuwa imelenga kuboresha mazingira ya wanafunzi katika shule mbalimbali nchini. Oysterbay Sekondari imechaguliwa kutokana na misingi ya imani iliyopo katika jamii kwamba hizi shule ambazo ziko katika maeneo ambayo kidogo ni ya watu wenye kipato kwamba zina mazingira mazuri sana. Na uhalisia ni tofauti kidogo.
Tusitelekeze mashule yaliyopo katika maeneo yetu husika. Unakuta kwamba mtu anaishi eneo hili hajawahi hata kuingia getini, hajawahi hata kuingia kujua hali ikoje. Kwa hiyo mimi nashauri kila mwanajamii bila kuzingatia kipato chake, hali yake, ajitahidi kuwa karibu na shule husika, viongozi, atembelee. Labda inawezekana unaweza kachangia kwa kitu kidogo. Kwa mfano hapa tumesikia kwamba tatizo hili pia linahitaji msanifu wa majengo, linahitaji mtu mwenye taaluma fulani. Wenye taaluma wajitokeze, hata kuchangia au kushirikiana kupitia taaluma yako ni nzuri. Mfano mzuri kwangu mimi pia nimesoma shule ya Oysterbay, na unakuta kwamba sisi tuko wengi wakati wetu ambao tumesoma hapa, lakini hivi sasa tuna kazi zetu nzuri, hata kama mtu haishi maeneo ya Oysterbay, lakini kuna ile swala la kusema kwamba nichangie shule niliyosoma, nisikubali kuona shule ambayo ilikuwa inatoa wanafunzi bora inabaki katika hali mbaya ambayo hata wanafunzi wanashindwa kusoma. Kwa hiyo naomba tena niseme, sisi wenyewe wananchi ndio tutajenga hii nchi, tusisubiri mtu mwingine atuambie kwamba tuna jukumu hili kubwa.